Ndugu wahitimu, askari, ninawapongeza sana kwa kuhitimu mafunzo yenu. Nafahamu kwamba kazi hii haikuwa rahisi. Ninawapongeza pia wakufunzi wetu wote wakiongozwa na mkuu wa chuo, kwa sababu sio kazi ndogo kumbadilisha raia kuwa askari. Mafunzo yenu ya zimamoto na uokoaji yanawawezesha vile vile kubeba dhamana kubwa ambayo ni ya kuokoa maisha na mali za Watanzania. Nimewasikiliza hapa, mmeweza kuwapa kiapo cha utii na kiapo hicho ni kizito. Ninawaelekeza kwamba mkiheshimu sana kiapo hicho, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hatutaweza kuvumilia vitendo vya utovu wa nidhamu, kwa sababu sio tu kwamba ni kinyume cha misingi ya jeshi, lakini pia itakuwa mmekiuka kiapo ambacho mmeapa hapa mbele yetu. Kwa hivi tunategemea kwamba mtaweza kusimama na kutii kiapo hicho ili kuweza kujenga jeshi ambalo ni imara na ambalo litakuwa la msaada mkubwa sana kwa Watanzania wote. Kwa kuyasema hayo, pia Kamishna Jenerali, tunakutegemea kwamba utaendelea kusimamia nidhamu kwa maaskari wote, hasa hawa ambao wanahitimu leo na wengine waliopo. Ninawapongeza wahitimu kwa mchango mkubwa ambao mmekuwa nao hapa chuoni. Mmefanya shughuli mbalimbali, lakini vile vile mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Yawezekana mafunzo haya kama nilivyosema yalikuwa magumu sana wakati mnajifunza, lakini nina imani kwamba sote tumeiva na kwamba kutokana na kuiva huko tuko tayari sasa kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu ambayo yatatukabili kuanzia siku ya leo tutakapotoka mahali hapa. Natumia nafasi hii pia kumpongeza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na management nzima kwa kufanikiwa kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinalikabili jeshi hilo. Changamoto hizo hazijakwisha, lakini zile ambazo zitaendelea kushughulikiwa, tunaomba muweze kuwa wavumilivu na tutayazingatia sana yote yale ambayo mmeyasema katika risala yenu, na ninawaahidi kwamba tutashirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha kwamba changamoto zote zinapungua na ikiwezekana kuweza kuisha kabisa. Kama mlivyosikia, amesema vizuri hapa Kamishna Jenerali kwamba baadhi ya changamoto ameshaanza kuzishughulikia, zipo kwenye hatua ya utekelezaji na sote tutayaona muda sio mrefu. Kwa hivi ninawaelekeza kwamba tuweze kuwa wavumilivu na kuweza kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Mbele yetu hapa tumeonyeshwa maonyesho mbalimbali, ninashukuru sana kuweza kuyaona mazoezi mbalimbali ambayo imetuonyesha, ikiwa ni pamoja na zoezi la kuzima moto. Sasa hivi serikali yetu inatilia mkazo sana utumiaji wa nishati safi ya kupikia, kutokana na kwamba tutakuwa tunahamia sasa kutoka kwenye nishati ile ambayo sio safi kwenda kwenye nishati safi, ambayo miongoni mwa nishati ambazo zitatumika kupikia ni matumizi ya gesi. Tunategemea kwamba kutakuwa kuna uhitaji wa sisi kuweza kutoa elimu hizo za matumizi mazuri ya hizo nishati za gesi, lakini vile vile kuwa tayari kuweza kuzima moto na kuweza kuwapatia mafunzo wananchi ili kusudi panapotokea moto waweze kujua namna ya kuzima kisayansi na sio kuzima katika njia nyingine ambayo inaweza isiweze kufanikiwa sana. Kwa hivi ninawashukuru sana na naomba kwamba mafunzo haya ambayo mmepata hapa, ninaomba Kamishna Jenerali, mafunzo haya yaendelee kwenye sehemu mbalimbali hasa zenye mikusanyiko ya watu, lakini vile vile hata kwenye televisheni na vyombo mbalimbali vya mawasiliano. Vile vile tumesikia hapa na kujionea kwa macho yetu namna ambavyo kemikali hatari zinaweza kuwa hatarishi kweli kweli, lakini nimefurahi namna ambavyo wenzetu hapa askari ambao mnahitimu leo umejifunza namna ya kukabiliana na hatari hizo na namna ya kudhibiti Athari hizo. Ninaomba kwamba mafunzo hayo pia yaweze kuendelea pia kwenye maeneo mengine ambayo ni ya watu vile vile, kuweza kuhakikisha kwamba inapotokea athari hizo basi jamii inaweza kupambana na hizo hatari kwa urahisi zaidi.